Wewe nikuulize swali moja. Wewe unajua wangapi ambao wameibia Raila wamekufa? Ukiibia Raila ukufe. Ni Hassan Asakasa peke yake ako na bahati. Alienda akapiga msamaha kwa baba, akapiga magoti akasema, "Baba, nisamee. Najua nilitangaza vibaya," ndio maana Issack Hassan yuko paka saa hii. Lakini mtu yote ambaye kuomba kama Kivuitu kuomba Raila msamaha yuko mchangani. Chebukati pia angetafuta baba amuombe msamaha, angekufa. Msituambie story ya umri hapa ati Raila pia asijue ati ako na 80 atakufa. Shame on you, wewe mchawi. Baba tunamhitaji sana katika serikali. Kila serikali inaingia inahitaji Raila Amolo Odinga. Kila serikali inaingia inahitaji Raila Amolo Odinga. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye akona mwelekeo ya nchi hii. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye anajua shida ya wananchi. Na nataka kuongea na Kalonzo. Hakuna siku ile Raila atakuja aungane na wewe watengeneze opposition kwisha. Wakamba bwana nasikia. Hakuna siku ile Raila atatoka kwa Ruto aende aungane na Mkamba na Riggy G wakae kwa opposition. Tumechoka na kukaa kwa opposition. Ukiwacha Ruto hiyo ni opposition. Tunataka Kalonzo afuate Raila penye yuko, watengeneze serikali. Umesikia? Usitoke ati ufuate mtu ati Raila afuate Kalonzo, Kalonzo na afuate Raila, watengeneze serikali. Barabara ziko nyingi bado Makueni ziko mbaya mbaya huko. Tafuta serikali ambayo inaundwa 2027 mtengenezee barabara.